Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 24 hadi 25. Neno la Mungu nasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdhalau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Katika amri 10 za Mungu, Mungu anasema hivi: mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekukomboa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Basi usiwe na miungu mingine, kwa kuwa mimi ndiye Mungu, ndiye Bwana niliyekukomboa. Usijifanyie miungu mingine, usikitumaini kitu chochote ulichokitengeneza mwenyewe, ulichokichonga ukakifanya kuwa ni Mungu au tegemeo au ndio mkombozi wako. Lakini Mungu wako ni mimi niliyekukomboa. Watu wengi hawajui hii amri. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, alafu ukasema huyu ni Mungu wa kutegemewa. Usijifanyie kitu chochote duniani ukasema huyu ni Mungu. Mungu aliyekukomboa wewe kutoka utumwa Misri ni mimi, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo niabudu mimi, nitegemee mimi, fuata neno langu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii maana yake nini? Yesu Kristo alipokuja duniani alichukua dhambi za ulimwengu, akaenda msalabani, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Damu yake ndiyo iliyofuta dhambi zetu. Damu yake ndiyo sadaka ya kweli ya kutumainiwa na ya kuaminiwa na ya kuhubiriwa siku hadi siku mpaka siku ya mwisho, kwa sababu huyo ndiye Mungu mkombozi wetu. Sasa Yesu Kristo anasema leo kupitia amri hiyo hiyo, anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekukomboa katika utumwa wa dhambi, laana na mauti, kwa njia ya msalaba, kwa kumwaga damu yangu, kwa kupigwa mwili wangu. Kwa hiyo usiwe na miungu mingine, uniamini mimi tu, unitegemee mimi tu. Imani yako iwe katika mwili wangu na damu yangu iliyomwagika kwa ajili yako. Usiwe na miungu mingine, wala usitegemee kitu chochote, kisihubiriwe chochote kwenye kanisa langu isipokuwa mwili na damu yangu, mateso yangu, msalaba wangu, mauti yangu na kufufuka kwangu. Hayo ndiyo yahubiriwe kwenye kanisa, lakini usihubiri kitu kingine chochote ambacho wewe umekiona labda kizuri, lakini hicho hakikukukomboa wewe, kisiwepo kwenye kanisa langu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo injili ya kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili au miungu miwili. Huyo mtu hakuna. Kwa sababu gani? Mtu yoyote akiwa na mabwana wawili ni lazima atampenda mmoja na mmoja atamdharau. Hawezi kuwapenda wote kwa usawa. Ni lazima atampenda mmoja na mmoja atamchukia kwa kiwango chake. Ataambatana na mmoja na mwingine atamweka mbali. Hawezi kuwapenda wote kwa 100%. Kwa hiyo haiwezekani mtu kumwabudu Mungu na kuabudu Mungu mwingine akasema yeye ni Mkristo. Yesu Kristo amekataa. Hakuna mtu anaweza kuabudu miungu miwili. Hakuna mtu anaweza akatumikia mabwana wawili. Hii watu wanatakiwa kuelewa. Anasema lazima utaambatana na mmoja unayempenda zaidi. Huyu ndiye atakayesikika midomoni kwako. Huyu ndiye utakayemtaja kwa watu. Huyo ndiye utakayemhubiri, unayempenda zaidi kuliko yule mwingine. Kwa hiyo ingawa una mabwana wawili, kuna bwana mmoja usiyempenda zaidi hata sikika sana masikioni kwa watu, kwa sababu huyo hayupo sana moyoni mwako. Yule ambaye ameushika moyo wako, huyo ndiye utakayemtaja mdomoni, huyo ndiye utakayemhubiri kwa watu wamjue, ndiyo kipenzi chako hicho.
na mmoja utamuacha. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anakata, anasema hakuna mtu atakayefika mbinguni, hakuna mtu atakayeupata uzima wa milele, hakuna mtu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni ana mabwana wawili. Unapoteza. Alafu anaendelea kusema, anasema hivi, hamwezi kutumikia Mungu na mali, Mungu na fedha. Yesu Kristo anatuonyesha Bwana mwingine ambaye yuko ulimwenguni, watu wanampenda. Unataka ufundishwe namna gani? Yesu Kristo anahitaja fedha na mali kama bwana mwingine, Mungu mwingine. Sasa jihoji mwenyewe, jitathmini ndani ya moyo wako. Unapoenda makanisani, unasikia nini hasa? Je, unasikia damu ya Yesu Kristo? Unasikia mwili wa Yesu Kristo? Au unasikia fedha na mali? Au unasikia tu maneno ya fedha na mali, biashara, majumba? Jichunguze tu mwenyewe. Lakini Yesu Kristo amekwisha kusema, mtu anayependa fedha na mali akachanganya na Yesu Kristo, hawa ni mabwana wawili. Hii inamaanisha nini? Kanisa la Yesu Kristo linatakiwa kusikia tu kwa habari ya Yesu Kristo aliyesulubiwa, linatakiwa kusikiliza kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo, msalaba wa Kristo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini kama ndani ya makanisa watu wanasikia fedha na mali, majumba na magari, ni hatari. Huyo ni bwana mwingine ambaye watu wanahubiriwa. Mtumishi wa Yesu Kristo wa kweli hawezi kuhubiri fedha na mali, magari na majumba, kuwaaminisha watu katika fedha na mali. Huyo sio mtumishi wa Yesu Kristo, kwa sababu mtumishi wa Yesu Kristo analo neno la Kristo peke yake, anampenda Yesu Kristo peke yake. Bwana wake ni Yesu Kristo, mpenzi wake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ana neno la Yesu Kristo tu, ataongea mambo ya Yesu Kristo tu, ataongea kwa habari ya mateso ya Yesu Kristo, ataongea kwa habari ya dhambi za ulimwengu zilizochukuliwa na Yesu Kristo, ataongea kwa habari ya mateso, mwili na damu ya Yesu Kristo, ataongea kwa habari ya kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii ndiyo injili ya Yesu Kristo. Huyu ana Bwana mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wawe makini. Unahubiriwa fedha na mali, magari na majumba, unasema ni Mkristo, unasema wewe ni wa Kristo, unajiita Mkristo, una mabwana wawili. Mpinga Kristo anatumia fedha na mali kuwaharibu na kuwachafua Wakristo. Watu hawajui. Yesu Kristo mwenyewe kasema hakuna mtu atakayetumikia mabwana wawili, kwa sababu atampenda huyu na atamchukia huyu, ataambatana na huyu na atamwacha huyu. Yule anayempenda zaidi ndiye atakayehubiriwa, na yule anayempenda zaidi ndiye atakayemweka ndani ya moyo wake. Kila siku atawaza kwa habari ya huyo. Watu wanahubiri fedha na mali siku zote, watu wanasikia tu fedha na mali. Ukiwauliza kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo ni kitu ovyo kwao, wala hawakijui wala hawawezi kushuhudia kwa watu. Kwa sababu gani? Hawaamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo amewekwa kama reserve. Damu ya Yesu Kristo imewekwa kama reserve, kitu cha baadaye. Sasa hivi hakitakiwi. Wametamani pesa. Yesu Kristo anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Fedha na mali ni bwana mwingine kutoka kwa Ibilisi. Watu wamemkumbatia huyo. Sasa tunapohubiri acheni kuwa Wakristo katika fedha na mali, watu wanasema mabaya, wanatukana, watu wanakudhihaki. Hawanidhihaki mimi, hawanitukani mimi, wanamtukana Kristo aliyenituma, wanamtukana Kristo aliyetuambia tuhubiri kwa habari ya mwili na damu yake, tuhubiri hii Injili. Yeye anasema mtachukiwa.
Kwa sababu ya jina langu, kwa sababu ya injili yangu watawachukia, lakini jueni hawawachukii nyinyi, wananichukia mimi. Lakini ukiwahubiria fedha na mali, watu wote wanakaa kwa umakini kusikia fedha na mali, kusikia majumba na magari, kusikia biashara. Wanakaa tena wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, wasijue ni bwana wa kuzimu huyo. Wamemwacha Bwana kwa ajili ya uzima wa roho zao. Shida, tamaa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wakristo tubadilike, tuwe Wakristo katika mwili na damu ya Yesu Kristo, tusiwe Wakristo katika fedha na mali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Unaposema wewe ni Mkristo, unamaanisha wewe una imani na Yesu Kristo. Sasa imani yako kwa Yesu Kristo iko katika vitu gani? Sio katika fedha na mali, bali katika mwili na damu iliyomwagika. Upende msalaba wa Kristo, yatukuze mateso ya Kristo. Alikufa kwa ajili yako. Leo unaitwa Mkristo, umeoshwa dhambi zako, unaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, sio kwa sababu ya fedha na mali ambayo Ibilisi ndio anayoitumia kuchafua Wakristo. Alimpoteza Yuda Iskarioti. Kwa hiyo watumishi wengi wanapita njia ya Yuda Iskarioti, ingawa ni mtumishi wa Yesu Kristo, lakini kwa ajili ya fedha Yuda akapotea. Kwa nini unataka kupotea? Na hapa sio watumishi tu, hadi waumini. Ukiitumaini fedha na mali utapotea kama Yuda Iskarioti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu akubariki. Upende mwili wa Yesu Kristo, penda damu ya Yesu Kristo. Mpende Mungu aliyemtuma Yesu Kristo kwako, akakukomboa, akakufia. Mwamini yeye, mwamini yeye peke yake. Na ikiwa umeyapenda mahubiri haya, usiluke bila kulike, bila kusubscribe, bila kucomment. Mungu atakubariki kwa wakati wake, kwa hicho utakachokifanya kwenye hii video. Comment, subscribe, like. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini